Hisia mseto ndizo ambao zimetawala kwa sasa kwa watiania wa nafasi ya udiwani, uwakilishi pamoja na ubunge. Wakati huu maeneo mengi yakiendelea kutolewa matokeo ili kubaini ni kina nani wameongoza kwenye kura za maoni. Ni mchaka mchaka ama mchakato ambao umeanza mapema asubuhi ukitawaliwa na mikasa ya hapa na pale, huku baadhi ya maeneo kukitajwa uwepo wa dosari, lakini kwa asilimia kubwa uchaguzi wenyewe umekwenda vyema kabisa, huku wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakipata fursa ya kupiga kura na kuchagua wale ambao wanaamini watafaa kwenda kupeperusha bendera ya chama hicho. Kumbuka, hiki ni kimoja ya vikwazo ambavyo watiania hawa wanapita, na baada ya hapa watasalia na kikwazo kimoja cha mwisho kabla ya kukabidhiwa bendera ya CCM kwenda kwenye uchaguzi mkuu ambao utakaofanyika mwezi Oktoba. Maana yake sasa watakuwa tuna kazi ya kuomba kupitishwa na INEC ili wawe wagombea. Naitwa Nurdin Selemani, ndivyo ambavyo ninakualika kwenye uchanganuzi hii leo. Shughuli kubwa, macho na masikio ya Watanzania wengi mpaka sasa ninavyozungumza na wewe yanaendelea kuangalia nini ni nini, nani amefanya nini katika jimbo gani na kata ipi, kulingana na ushawishi wa watu wenye studio. Tumemwalika hapa Said Miraji kwa ajili ya kuperuzi, lakini pia tutapata nafasi ya kwenda baadhi ya maeneo ambayo matokeo yanaendelea kusubiriwa kwa hamu kubwa. Karibu sana Mzee Miraji.
Nashukuru, asante.
Kwema, mambo anasemaje?
Kwema sana. Mungu anasaidia.
Ni siku ndefu, siku ambayo imekuwa inavuta ni kuvute za hapa na pale, na ukitaka kujua shughuli ilikuwa so nyepesi wakati wa uhakiki tu, kuna muda mrefu sana ulichukuliwa kabla ya watu kuruhusiwa na kuanza kupiga kura. Kwa nini ili eneo la uhakiki limeonekana kuteka sana muda mrefu, na ilikuwa ni lazima wafanye uhakiki leo na si jana ama juzi?
Kwa kawaida ya chaguzi zozote zile kwenye vyama, ile siku ya mkutano wenyewe kuna kuwa na ulazima kufanya uhakiki, kwa sababu wapo wajumbe ambao ni wajumbe hawatafika siku ile, wapo wajumbe ambao si wajumbe watataka kuingia, aidha kutumia nafasi zile ambazo za wale ambao ni wajumbe ambao hawakufika, ili mradi quorum wanaiona inaruhusu kufanya hivyo. Kwa hivyo, lakini pia kuna kuwa na mbinu za hapa na pale na ujanja wa hapa na pale, na hasa wakati mwingine haufanywi na wagombea, unaweza kufanywa na wale wenye mamlaka ya kusimamia ule uchaguzi. Kwa hivyo mara nyingi sana wagombea wenyewe huwa wanatamani kujiridhisha, wale wagombea wenyewe, lakini wakati mwingine hata wajumbe wanatamani kujiridhisha, lakini hata msimamizi ambaye yuko makini, ili kupunguza idadi ya malalamiko, ili kupunguza watu kukata rufaa, ili kupunguza uchaguzi kuharibika, basi na yeye anapaswa kusimamia kufanya uhakiki. Na hili ni jambo ambalo mara nyingi linakuwemo kwenye kanuni na taratibu za uchaguzi.
Baadhi ya maeneo kumesikika dosari, lakini kwa ujumla wake maeneo mengi uchaguzi umekwenda vyema, ukiachana na baadhi ya maeneo ya pale Dodoma kwenye udiwani ambako uchaguzi wenyewe umeahirishwa. Kule Songwe kuna mtu amekataa kusaini kwenye udiwani akisema kwamba hajaridhishwa na baadhi ya mambo. Kupata hii picha tu kwa ujumla wake kuonekana kwamba maeneo mengi hakuna kadhia aina yoyote, ni demokrasia imeimarika ndani ya chama ama watiania wamejitambua?
Kuna mambo matatu. Kuna la kuimarika demokrasia, kuna watiania kujitambua, na kuna usimamizi madhubuti.
Okay.
Demokrasia inaweza kuwa imeimarika, watiania wakawa wanajitambua, lakini usimamizi ukiwa dhaifu, uchaguzi unaharibika. Sasa inaonekana CCM kama taasisi, kama chama kimejipanga vizuri katika kuhakikisha kinasimamia vizuri chaguzi zake hizi zinazofanyika sasa hivi ili kupata wapeperusha bendera wake kabla ya kupelekwa kwenye vikao vya juu na kufanya uteuzi wa mwisho. Lakini pamoja na hayo, ndo kama tunavyosema, tumeyaona baadhi ya mapungufu. Mapungufu mengine unaona mpaka unajiuliza, unaambiwa waliokuwa wajumbe ambao walipaswa kuwa wawemo kwenye kupiga kura, majina yao kwenye orodha hayaonekani. Sasa unajiuliza, hili si kosa unaloona ni la kimfumo, inawezekana pengine ni kosa lililofanywa kiutendaji.
Aidha wamebadilisha makaratasi kwa bahati mbaya au hata kwa makusudi. Hivyo vitu vinakuwa vinatokea. Kwa hivyo mimi nadhani demokrasia imekuwa, wajumbe wanajitambua, lakini umadhubuti, maelekezo kwa wasimamizi na uandishi mzuri wa taratibu za kufuata wakati wa zoezi la uchaguzi vina umuhimu mkubwa sana.
Kabla hujaendelea na Said Miraji hapa ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na mwanasiasa mstaafu. Jioni wakati taarifa yetu ya habari ndio kwanza inaanza, tulipokea baadhi ya matokeo ikiwemo kule Musoma mjini na pale Arusha mjini. Hebu kwanza tuanze kusikia namna ambavyo msimamizi wa uchaguzi alivyotangaza matokeo ya pale Musoma mjini ambako na kwenyewe kulikuwa na vuta ni kuvute, na kisha baada ya hapo tutarudi kusikia kile ambacho kilitokea pia Moshi, Arusha mjini,
Na hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa kama mkurugenzi wa uchaguzi katika uchaguzi wetu wa kura za maoni, aliyeongoza kura hii sio mshindi, aliyeongoza kura zetu za maoni leo ni ndugu Mgore Miraji Kigera.
Nina furaha kubwa sana kwani kwanza kabisa niliweza kuaminiwa na chama changu kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa. Sio kitu kidogo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan na kamati kuu yake kuniona mimi miongoni mwa watu 19 waliokuwa wameomba na jina langu likarudi. Hivyo nimefurahi kwa hilo, kwanza tu kwa kuaminiwa na chama changu, na pili nimefurahi sana kwa kuaminiwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wajumbe wa mkutano mkuu maalum ambao wameenda kupiga kura za maoni.
Rasmi aliyeongoza kura za maoni ni ndugu Paul Christian Makonda kwa kupata kura 9,056. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sawa sawa na asilimia 97.63. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nitumie fursa hii wapongeza wagombea wote mliopata heshima ya kuteuliwa na vikao vyetu.
CCM oye!
ambazo ziliibuka baada ya kutangazwa kwa matokeo hayo hapo Arusha mjini na kuonesha kwamba Paul Christian Makonda yameongoza kupata asilimia 97 ya kura zote. Twende kwanza pale Mtwara sasa. Mwanahabari wetu John Kasembe yupo pale akisubiri kutangazwa kwa matokeo. Kasembe, hebu tuambie hapo kwanza, mnasubiri matokeo ya jimbo gani na jimbo gani?
Naam, hapa nilipo nipo katika wilaya ya Newala ambapo ina majimbo mawili, majimbo ya wilaya ya Newala mjini na wilaya ya Newala vijijini, ambapo mpaka sasa bado matokeo hayajatangazwa rasmi, na ingawa matokeo kutoka kata mbalimbali zimekwisha letwa hapa. Na kwa mkoa wa Mtwara una majimbo 10 na kwa ujumla bado hakuna jimbo ambalo limekwisha tangazwa rasmi, lakini zipo tetesi na baadhi ya makata na majimbo ambayo yanaonyesha baadhi ya walioweza kuongoza hizi kura za maoni. Kwa mfano tu kwa jimbo la Mtwara mjini kuna Joeli Nanauka. Jimbo la Mtwara vijijini kuna Arif Premji, lakini jimbo la Tandahimba Kuna Katani Katani ambaye huyu alikuwa mbunge anajaribu kutetea jimbo lake kama ikiwezekana. Lakini jimbo la Nanyamba pia anatajwa tajwa kuongoza jimbo hilo ni Abdalla Chikota, naye pia inaonekana anaweza akatetea nafasi yake ya ubunge katika jimbo hilo. Jimbo la Newala vijijini yupo Yahaya Nawanda, huyu naye anazungumzwa kwamba anaweza, inaonekana ameongoza kwenye kura za maoni. Na jimbo la Newala mjini yupo Rashidi Mtima. Hawa ni yale maneno ya hapa na pale ya mashabiki na wapiga kura wanazungumza kwamba inaonekana wamekuwa wanaongoza katika maeneo, lakini bado mpaka sasa hamna jimbo lolote lililotangazwa rasmi na wasimamizi wa uchaguzi ama katibu au mwenyekiti wa mkoa wa Mtwara kueleza kwamba kuna jimbo rasmi limetangazwa. Kwa hiyo bado watu wanasubiri kama mnavyoona, na kama nilivyosema hapa ni jimbo la Newala. Hiyo ni ofisi ya CCM wilaya ya Newala.
Kasembe, hapo hapo ukiondoa hizo tetesi ambazo zina zagaa mithili ya moto nyikani, nini imeelezwa sababu ya kuchelewa kwa majimbo yote mpaka sasa kutotoka matokeo rasmi?
Changamoto kubwa iliyokuwa imejionyesha tokea hapo awali mwanzo wa upigaji kura, kwani nimetembea baadhi ya kata kadhaa za majimbo ya mkoa wa Mtwara, imeonekana kwamba wapiga kura wamechelewa kuanza kupiga kura kutokana na kule hali kutaka kuhalalisha wapiga kura. Kuna maeneo imeonekana wapiga kura wamekuwa wamezidi idadi, wengine wamepungua, na baadhi wengine imeonekana kuna kata ambazo madiwani hawajarudishwa majina yao. Kwa mfano kwenye hapa wapi Masasi kuna kata moja inaonekana kuna diwani hajarudi, kwa hiyo wapiga kura wamekataa leo kupiga kura, wameahirisha upigaji kura mpaka kesho ndo inawezekana sasa kwa maamuzi ambayo yatakuwa yameamuliwa wataweza kupiga kura. Kwa hiyo kikubwa ni ile hali ya kuchelewa kuanza kupiga kura kutokana na kuhalalisha wale wapiga kura kwa siku hii ya leo.
Kasembe, tukushukuru sana, tukuache uendelee na ngoja ngoja hiyo ya hapo ili hatimaye tuweze kujua sasa rasmi katika majimbo hayo 10 ya mkoa wa Mtwara nani ni nani wameweza kuongoza katika kura hizo za maoni. Miraji, tumesikia moja bado hiyo ambayo ya uhakiki ambayo tulikuwa tumeizungumza na yatokanayo, lakini maeneo mengi yanaonekana kwamba kuna wachache wapya wanajitokeza, wengi wa zamani wameendelea kuchomoza. Tafsiri yake ni
Unajua shida kubwa hapa, niseme pia kuna mambo kinzani tofauti kidogo. Kujulikana kwa mtu, kuaminiwa kwa mtu ni baada ya kuwa alikuwepo. Mtu mpya anapokuja anakuwa na kazi kubwa sana ya kumwondoa mtu wa zamani ikiwa alifanya vizuri, na mtu wa zamani ana kazi ngumu sana ya kurudi ikiwa aliboronga. Lakini shida kubwa nyingine ninayoiona Nurdin ni je, wapiga kura wanaelewa jukumu la mbunge?
Okay.
Unaweza ukakuta maeneo mengi ukiangalia masuala anayoulizwa mgombea mpaka unajiuliza wapiga kura wameandaliwa kuelewa huyu anayetaka kumchagua awe na sifa zipi? Mbunge anaulizwa kujenga shule ya ghorofa. Mbunge anaulizwa kujenga barabara. Mbunge anaulizwa kutokana na huduma za jamii, na haulizwi mchango wake katika kuisimamia serikali. Haulizwi mchango wake katika labda pengine kupeleka maombi ya wananchi wake kuwawakilisha kwenye vyombo vya kutunga sheria. Haulizwi juu ya mchango wake katika kutunga sheria zilizobora na madhubuti za utekelezaji wa sera za maendeleo katika nchi. Anaulizwa binafsi, ulisema utajenga shule ya ghorofa, na inaonekana sio anaulizwa tu, na yeye mwenyewe ilikuwa ni miongoni mwa ahadi zake.
Naam.
Sasa hii inaleta shida kidogo katika kuwapata wabunge ambao labda pengine wengine sisi tulioko nje ya Chama cha Mapinduzi tungeliweza kufikiria. Anaweza akakosa mtu kwa sababu hiyo tu, anaonekana ulituahidi utaleta mfereji hapa wa kuondoa maji machafu, ulituahidi ulifanya hivi, yeye amepeleka serikalini, serikalini ni mchakato, lile jambo halijatekelezwa, anakwenda kuhukumiwa nalo. Kwa hivyo kwa kiasi fulani unaweza ukakuta wakati mwingine tunaweza tukawakosa watu wazuri kwa watu kutokuwa na elimu ya namna gani wanapaswa kuchagua mwakilishi atakaye kwenda kupeperusha bendera ya chama chao.
Tunaona kwamba mawaziri na naibu mawaziri maeneo mengi sana wamepeta tena, wamezoa kura kweli kweli. Nitolea mfano hapa wakati wa taarifa yetu ya habari, kuna maeneo ambayo watu wanasoma 0-0 alafu mtiania mmoja anakomba kura karibu zote. Nini ambacho kimewapa nafasi kubwa zaidi mawaziri na naibu mawaziri, licha ya kwamba kuna baadhi ya tafiti ambazo zishawahi kufanyika zinaonyesha kwa asilimia kubwa katika kila mwaka zaidi ya asilimia 80 hivi mpaka 90 ya watu ambao wanakuwa kwenye nafasi hizi wanakuwa na uhakika wa kurejea?
Influence. Unajua kuna baadhi ya mawaziri wameanza kuona na kujua namna ya kuicheza hiyo karata.
Okay.
Sasa achilia mbali kwamba wanafanya vizuri kwenye zile wizara wanazokabidhiwa, lakini pia sera zenyewe za serikali zimekuwa zikiwabeba. Kwa mfano, ukizungumzia sasa hivi suala la maji, ni mkakati wa serikali yenyewe kuhakikisha kama maji yanafika mpaka vijijini kote. Sera ya umeme, yani kuna sera za mambo mengi sana ambazo serikali yenyewe imekuwa imeweka vipaumbele, inaingiza fedha nyingi zaidi katika bajeti na kuhakikisha kama ile miradi ya maendeleo inafika kwa wananchi. Ukibahatika kuwemo katika sekta hizo, inakuwa ni rahisi sio tu kusimamia kwa maeneo mengine, hata na katika maeneo yako miradi hiyo kupenya na wewe kuonekana ni katika mawaziri wale machampion wa maendeleo ya wananchi. Kuna mawaziri wizara wanazoziongoza zenyewe ni tatizo. Kwa mfano, ukiwa waziri wa sekta kama vile ya afya, ukiwa waziri wa sekta kama vile ya elimu, ni sekta ambayo inagusa mwananchi mmoja mmoja kila pahala.
Okay.
Kwa hivyo matatizo kila siku yakija, inaonekana wizara imefeli. Kuna wizara nyingine zile za kimkakati za kimaendeleo zinaigusa jamii kwa ujumla wake kwenye miradi mikubwa, lakini mambo yake mengi hayahusu mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo inakuwa ni shida kwa wananchi kuweza kutafsiri matatizo kwenye wizara kama hii ya ujenzi na labda pengine kwenye wizara kama ya elimu ambayo mtoto wake anaenda shule, akiambiwa hakuna daftari atalaumu, akiambiwa hakuna chake atalaumu, akiambiwa mwalimu hakuingia kwenye kipindi atalaumu, hata kama serikali inamlipa mwalimu mshahara, akiambiwa mtoto amefeli mtihani atalaumu, hata kama pengine sababu ya kufeli mtoto haikusababishika na serikali, ni mazingira. Sasa kuna baadhi ya wizara zinakuwa na hiyo changamoto. Kwa mfano, waziri atakayekuwa anahusika na masuala ya kama utawala bora au waziri wa mambo ya ndani, hata acha kwenda kukosa lawama. Watu wanaweza wakamtumia ndani ya chama na ngumu zaidi niliyoiona ndani ya Chama cha Mapinduzi, sio kwa wananchi. Kwenye hizi kura za maoni za ndani ya Chama cha Mapinduzi kuna watu wanataka kuhukumiwa katika mazingira kama hayo. Kwa hivyo kwa mawaziri wengine kuona wamefanya vizuri sana, mimi sitashangaa nikisikia mtu kama Jumaa Aweso atafanya vizuri sana, kwa sababu wizara yenyewe aliyokuwa nayo tayari imembeba. Of course mwenyewe kajibeba, maana unaweza kupata wizara ikakubeba wewe usijibebe, lakini wizara imembeba na yeye kakubali kubebeka.
Okay.
Kwa hivyo watu kama wale kufanya vizuri nini, kwa mfano naibu waziri mkuu Biteko, kwa kipindi cha karibuni tokea alipoingia Bwana Magufuli, wizara hii inayohusikana na mambo ya madini imeonekana kwamba kumekuwa sasa kuna ile misigano iliyokuwepo ya miaka mingi baina ya wachimba madini wadogo na serikali, baina ya wawekezaji na wachimbaji wadogo wadogo, imekuwa ikishughulikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa leo watu wanaenjoy ile fursa iliyoko katika ile sekta. Sasa na yeye mwenyewe ukichanganya amepita kwamba hana mpinzani, maana yake sio amejibeba tu, Nini, sio amebebeka tu, na mwenyewe amejibeba. Kwa hivyo kwangu mimi nadhani nishati kwa sasa na sasa hivi kuna tunakwenda kwenye masuala nishati jadidifu, tunakwenda kwenye masuala nishati safi, masuala ya kutumia mitungi ya gesi watu sasa hivi wanapewa huko na mambo mengine kama hayo.
Akiwa Wizara ya Nishati kwa sasa. Nishati safi.
Kwa hivyo unaweza ukaona kama kwa kiasi kikubwa sana maendeleo, mikakati ya sera aidha zikiwa ni za kikanda au hata za nchi tu peke yake, na zenyewe zinasaidia kuwabeba mawaziri. Kwa hivyo mimi kwangu sioni kama ni shida wala sikuwa na hofu kwa baadhi ya mawaziri kufanya vizuri, na nategemea watafanya vizuri zaidi.
Sura mpya zitakabiliwa na kibarua kigumu kwa namna gani wapo watapenya na kwenda sasa kupewa bendera ya Chama cha Mapinduzi huko katika maeneo mbalimbali?
Sura mpya hazitakuwa na kibarua kigumu sana, bali zitaweza kwa kiasi fulani na yenyewe kubebeka bebeka, kwa sababu unajua unapokuwa ulikuwemo kwenye madaraka, hata kama chama kimekupitisha bado wale ni wanachama wa chama chako. Ukenda sasa kwenye jamii, sasa unakwenda kupigiwa kura na wanachama wa chama chako, wasiokuwa wanachama wa chama chako, wenye vyama, wasiokuwa na vyama, na kila mtu. Hawa wanapokuja hawakutazami tena kama wewe ni mwanachama wa chama fulani, na ikiwezekana kama ulikuwa uko kwenye madaraka, wanataka kutafuta failures zako ili wawekeze kutoka hapo. Sasa sura wakati mwingine unapochanganya ukaleta na sura mpya, kwa sababu mwisho wa siku kinachosimama kwa ujumla wake ni chama, kwa wabunge wote, madiwani wote, wawakilishi wote, wagombea urais, kinachosimama ni chama. Kwa hivyo maana yake ukiminya kidole hiki umeuminya mkono, umeuminya mwili. Sasa hawa sura mpya wakati mwingine kwa baadhi ya maeneo, nikupe mfano wa Paul Makonda. Si mgeni kwenye uongozi, na pale Arusha amekuwa mkuu wa mkoa, lakini hakuwa mbunge. Nafasi yake aliyoitumia kwenye ukuu wa mkoa kuyafanya baadhi aliyoyafanya kwa wale wananchi wa pale Arusha, mpaka leo anapata zaidi ya asilimia 98 nadhani 97.
Kapata 97.
Anapata asilimia 97. Hiyo ni syndicate, kwamba wakenda wakiuza wanakwenda kuuza mtu mpya, mtu ambaye hatakuwa na cha kuoneshwa kidole kwamba miaka 5 iliyopita japo alifanya hili, lakini kuna na hili lilikera. Na wapo baadhi ya watu wamefanya mazuri, lakini yale machache. Maana unajua mtu pengine ana kata 10 kwenye jimbo lake, kata 7 ametimiza aliyoyaahidi, alikuwa anakwenda anafanyaje, lakini kuna kata 7 mtu anakuambia huko atakufika nini, kuna kata 3 anakuambia huko atakufika, hajawahi kufika. Sasa mbaya kata hizo ije iwe ni kama kata ya Nalasi Tunduru, au ije iwe ni kama kata ya Kashai pale Bukoba, kwamba kata nyingine zikichanganyika, hii kata moja ina maamuzi. Kwa hivyo inakuwa ni shida sana. Kwa hivyo wakati mwingine sura mpya zinabeba ajenda, zinatoa tumaini jipya na zinawapelekea watu kujenga imani kuliko kila siku kuona ni wale kwa wale.
Wakati wote tunatukimbia kweli Miraji. Moja ya maeneo ambayo tumesikia baadhi ya uwepo wa dosari. Nini chama kinatakiwa kifanye ili wakati mwingine kusiwe na haya makando kando na hatimaye watu wote waingie kwenye uchaguzi, watoke na wanagonga glasi kufurahia kwamba bwana, nimeshindwa kihalali, umeshinda kihalali, mambo mengine yaende, tutasaidiana kwenye kampeni.
Taratibu nzuri, uwazi, lakini pia katika usimamizi. Hizi chaguzi zinaposimamiwa na watu ambao ni sehemu ya watu wenye maslahi na uchaguzi kwenye eneo lile, na yenyewe ina shida shida. Wakati mwingine Chama cha Mapinduzi kina machinery kubwa. Sawa, uchaguzi wa chama kusimamiwa na wanachama wenyewe ni sawa, lakini hata kama baadhi ya maeneo mnaona na migogoro mikubwa, mkakopa watu kutoka kwenye taasisi za kijamii, hebu tusimamie eneo hili hapa kwa sababu mgogoro wake hapa, kwa sababu mwisho wa siku uchaguzi ukivurugika, malalamiko akiwa mengi, nini akiwa mengi, inayoharibika ni taswira ya chama.
Chama.
Kwa hivyo wanapaswa samahani, wanapaswa kuwa makini na wasimamizi wa uchaguzi, kama ambavyo leo tume ya uchaguzi inatoa semina kila siku Kwa watakaokuwa wasimamizi wa uchaguzi, inatoa semina kwa watakaokuwa mawakala ikifika wakati wake, inatoa semina za kila aina. Chama cha Mapinduzi inapaswa na chenyewe kuhakikisha wanaopata fursa ya kusimamia kwenye chaguzi wanafundishwa maadili mema, wanakuwa na uvumilivu na ustaarabu, wanakuwa na ukweli na uadilifu, wanaweza kuzitambua kanuni zinavyotaka na kuzisimamia na kutokuwa na upendeleo.
Okay.
Wakifanikiwa hapo, chaguzi zitakuwa, ingawa kwenye chaguzi matatizo hayaachi, lakini wataminimize.
Watayapunguza.
Yeah.
Na maneno kwake Saidi Miraji, mchambuzi wa masuala ya siasa na mwanasiasa mstaafu ambaye kwa sasa kazi yake kupiga darubini tu hali ya mambo ambavyo inaendelea kwenye siasa za hapa nchini. Tumekuwa naye kwenye uchanganuzi, tulikuwa tukiangazia yatokanayo na ambayo anaendelea mara baada ya kupigwa kwa kura za maoni za kusaka watakaoongoza kwenye nafasi ya udiwani, uwakilishi na ubunge, ambao baadaye baada ya kamati kuu kuketi itaamua sasa nani apewe fursa kubeba bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi ambao utakaofanyika Oktoba 29. Nikushukuru sana Miraji.
Nashukuru, asante.
Nukta hiyo ndio inatufikisha tamati ya Uchanganuzi. Mimi naitwa Nurdin Selemani. Matarajio yangu kwamba utaendelea kuambatana nasi ili kuweza kupata kwa kina matokeo ya kila sehemu katika uchaguzi ama kura hiyo ya maoni ambayo imepigwa hii leo. Nikutakie tu usiku mwema na kila la heri.